Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukufahamisha fursa mbalimbali zinazotokana na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia yale yaliyojiri katika siku mbili za kikao kazi cha washauri wa mifugo na wakuu wa idara za mifugo na uvuvi kutoka mamlaka za serikali za mitaa kilichofanyika kwenye ukumbi wa Kambarage uliopo kwenye jengo la Hazina jijini Dodoma. Januari 17 na 18 mwaka huu kulifanyika jambo lililolenga mabadiliko ya utendaji kwa sekta za mifugo na uvuvi kufuatia kikao kazi kilichoshirikisha washauri wa mifugo na wataalamu wa sekta za mifugo na uvuvi kutoka mamlaka za serikali za mitaa, ambapo wataalamu hao walipata fursa mbalimbali za kujadili na kufikia mwafaka juu ya changamoto mbalimbali zinazozikabili sekta hizo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, ndugu Tixon Nzunda, alianza kwa kuwaeleza washiriki malengo ya kikao hicho.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, madhumuni makubwa ya mkutano huu wa wataalamu, tunakwenda kuandaa mikakati ya namna ya kuboresha utoaji wa huduma kwenye sekta hii ya mifugo na uvuvi, hususani katika suala la kuimarisha huduma za ugani kwa wafugaji na wadau wengine. Lakini pili, tunakwenda kupokea na kujadili kwa kina taarifa juu ya hali ya magonjwa nchini na kubadilishana uzoefu wa namna ya kupambana na magonjwa ya mifugo na shughuli za aquaculture na kupendekeza mbinu mpya za kukabiliana na changamoto hizo. Tunategemea pia katika mkutano huu kupokea na kujadili kwa kina taarifa ya uboreshaji wa kosafu za mifugo kwa kutumia uhamilishaji madume na mitamba na unenepeshaji ili kuongeza tija, kuongeza biashara ya mifugo nchini na hususan kwenye minada, kubadilishana uzoefu na mbinu ya namna bora ya kukabiliana na changamoto hiyo kwa lengo la kuongeza tija.
Maelezo ya awali ya ndugu Nzunda yakampa hamasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa kuelezea namna wizara yake ilivyojipanga kuunga mkono juhudi zinazofanywa na sekta za mifugo na uvuvi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimemsikia maelezo ya Katibu Mkuu Nzunda. Ukiangalia mikakati na mwelekeo, kwa kweli ninaona mageuzi makubwa upande wa sekta ya mifugo yanakuja. Sisi upande wa TAMISEMI, Mheshimiwa Makamu wa Rais, cha kwanza niwahakikishie tutajipanga vyema kuhakikisha tuna strengthen sekretarieti za mikoa ili ziweze kusimamia halmashauri vizuri kwenye mikakati hii ambayo tutatoka nayo hapa. Lakini cha pili, tukisha strengthen sekretarieti za mikoa, tutashirikiana na sekta, kwa mfano Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwenda kwenye mikoa na kutengeneza capacity building ya maafisa mifugo na uvuvi kama tulivyofanya hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo lingine ambalo Ninakuhakikishia tutakaa na wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Mashimba Ndaki. Ni swala la tozo zinazotoka kwenye mazao ya mifugo kwenda kwenye halmashauri. Upo mwongozo ambao unaonyesha ni kiasi gani cha mapato kiende kwenye maendeleo ya sekta ya mifugo. Kama sikosei ni 15%. Tutakaa tuangalie uwezekano wa kuring fence mapato haya ili yaweze kurudi kwenye kuendeleza. Tunahitaji kuwekeza kwenye miundombinu ya maendeleo ya mifugo, malambo, malisho na mambo mbalimbali. Kwa hiyo lazima jitihada nzuri ambayo inapatikana kutoka kwenye mifugo, mapato ya tozo kwenye mazao ya mifugo, lazima tuweke utaratibu ndani ya serikali kuhakikisha tuna invest kwenye productivity ili tuweze kupata zaidi kwenye mapato mbele ya safari. Na sisi upande wa TAMISEMI ndio wasimamizi na watekelezaji wakubwa. Changamoto ambazo zilikuwepo huko nyuma ni kuhakikishie tutakaa pamoja na kuzitatua.
Akitoa maelezo ya awali kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi wa kikao hicho ambaye ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki alisema kuwa kikao hicho kitatumika kuchakata juu ya namna ambavyo sekta hizo zitaongeza mchango wake kwenye pato la taifa.
Sasa tumeitana hapa, moja ya mambo tutakayoyazungumza pamoja na yale aliyosema katibu mkuu ni hili la kuangalia kwa namna gani sekta ya mifugo inatoa mchango wake wa kutosha mkubwa ili mchango wetu kwenye pato la taifa uweze kuongezeka, lakini ili sekta hii ya mifugo iweze kuchangia kwenye ajira za Watanzania, lakini mwisho kabisa sekta hii ya mifugo iweze kuchangia kipato kwa ajili ya wananchi wa nchi hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maafisa ugani walioko kwa sasa ni 3795 ikilinganishwa na mahitaji ya maafisa ugani wanaotakiwa 17,755. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaweza kuona upungufu ulioko ni mkubwa. Sasa tunaomba serikali ione namna ambayo inaweza ikaendelea kuruhusu hawa maafisa ugani waajiriwe ili kuweza kuwasaidia wafugaji wetu hasa kwenye maeneo yale walipo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na changamoto ya vitendea kazi, magari, pikipiki na vingine, lakini tumeona tuanze kuipunguza changamoto hii kwa kutoa pikipiki hizi ambazo siku ya leo utazikabidhi. Sasa niombe tu kwamba wale watakaopata pikipiki hizi wazitumie kwa kazi ya uafisa ugani kwenye maeneo yenu, hasa upande wa mifugo.
Wakati wa hotuba yake ya ufunguzi wa kikao hicho kilichoambatana na ugawaji wa pikipiki 300 kwa wataalamu hao, mgeni rasmi ambaye pia ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango aliwasisitiza wataalamu hao juu ya umuhimu wa sekta za mifugo na uvuvi na namna huduma ya ugani ilivyo kiungo muhimu katika kufanya uzalishaji wenye tija.
Sekta ya mifugo ni moja ya sekta muhimu za kipaumbele kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huduma ya ugani ni kiungo muhimu katika kuwasaidia watafiti na wafugaji kufanya uzalishaji wenye tija. Serikali inatambua changamoto mbalimbali zinazokabili utoaji wa huduma za ugani hapa nchini, ikiwemo upungufu wa maafisa ugani, uhaba wa vitendea kazi kama usafiri, extension kit na kadhalika, lakini pia rasilimali fedha. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya juhudi kubwa kutatua changamoto hizi.
Miongoni mwa juhudi hizi ni pamoja na kutoa mafunzo rejea kwa wafugaji na kuwajengea uwezo maafisa ugani, kujenga mfumo wa ugani kiganjani na kununua vyombo vya usafiri na vitendea kazi. Kwa nafasi hii, napenda kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuhakikisha wafugaji wanafikiwa na kupata huduma za ushauri wa kitaalamu kwa wakati na ufanisi kwa kuidhinisha ununuzi wa pikipiki 300 kwa ajili ya huduma za ugani. Nichukua nafasi hii kuwaagiza wakurugenzi wa halmashauri, miji, manispaa na majiji kutenga bajeti kwa ajili ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili maafisa ugani katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini vile vile natoa rai kwa maafisa watakaokabidhiwa pikipiki hizo kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na kuzitunza ili zitumike kwa muda mrefu na kuleta matokeo yaliyotarajiwa. Maafisa ugani wasikae maofisini, hata mavazi yao yafaa yawe ya uwandani, yani ya field. Unavaa suti kama ya mzee Mpango hapa alafu unasema mimi afisa ugani. Lakini sasa kufuatilia kila kazi ya afisa ugani, umewatembelea wafugaji wangapi wiki hii, umekuta changamoto gani, umezitatuaje, baada ya mwezi wanarudi, matokeo yake yamekuwaje?
Mara baada ya uzinduzi wa kikao kazi hicho, siku ya pili ikawa ni wasaa wa baadhi ya wataalam wa wizara kwa upande wa sekta za mifugo na uvuvi kuwasilisha taarifa fupi za utekelezaji kwenye maeneo yao ili washiriki wa kikao hicho waweze kupata mwanga juu ya uelekeo wa sekta hizo mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho. Tuanze na Daktari Asimwe Rwiguza ambaye ni mkurugenzi wa uendelezaji wa maeneo ya malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama, ambaye hapa anaeleza namna uwiano wa idadi ya mifugo na ukubwa wa maeneo ya malisho yaliyopo na mpango wa kuongeza thamani ya maeneo hayo.
Kama tunavyofahamu, Tanzania ina ukubwa wa hekta milioni 94 za rasilimali ya ardhi, na kati ya hizo hekta milioni 50 zinaweza kutumika kwa ajili ya malisho kwa mifugo, na inakadiriwa kuwa asilimia 35 iko katika maeneo ya nyanda kame, na kama tunavyofahamu mifugo yetu mingi iko katika maeneo hayo. Lakini ukiangalia kwenye mpango wa taifa wa matumizi ya ardhi wa mwaka 2013 mpaka 33 inaonyesha kuwa eneo la malisho lilikuwa na ukubwa wa hekta milioni 9 ambao ni sawasawa na asilimia takriban 10.3 ya eneo lote la nchi nzima. Lakini pia tukiangalia kwenye upande wa mahitaji ya maeneo ya malisho, na tunafahamu idadi ya mifugo tulionayo, na hiyo mifugo yote ukilinganisha kwa pamoja, ukioanisha ng'ombe, mbuzi, kondoo, tunapata uniti za mifugo takriban milioni 41.2. Na tukichukulia standard ambazo tunazitumia mara nyingi kwenye mahesabu yetu, utaona kwamba kwa wastani uniti moja ya mifugo inahitaji ukubwa wa eneo la hekta 2.5 kwa mwaka, kwenye eneo ambalo halijafanyiwa maendelezo yoyote na linategemea malisho ya asili. Sasa utaona kwamba uniti moja ya mfugo inahitaji eneo kubwa sana zaidi hata ya eneo tulilonalo nchini. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ya uniti za mifugo milioni 41.2, utaona tunahitaji eneo lenye ukubwa wa takriban hekta milioni 103. Kwa hiyo nini sasa kinahitajika kufanyika hapa? Ina maana tunahitaji kufanya kazi ya ziada kwenye kuboresha haya maeneo ili tuweze kupunguza huo wastani, kwamba uniti moja ya mfugo isitumie hekta 2.5 ila itumie pungufu ya 2.5 ili tuweze kutosheleza eneo tulilonalo na shughuli nyingine za kiuchumi pia ziweze kufanyika kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hapa tulijaribu kuangalia mahitaji ya maeneo ya malisho kwa mikoa mbalimbali, ukilinganisha idadi ya mifugo tulionayo katika mikoa hiyo, lakini pia ukiangalia ukubwa wa hiyo mikoa, na tukaona kwamba kadirio la chini tukitumia wastani mbalimbali kutokana na mkoa pamoja na eneo mkoa ulipo, pia uoto ulipo katika eneo lile. Kuna mikoa mingine ambayo inahitaji hekta 1.3, nyingine hekta 2.5, nyingine chini ya 1.3. Ndio tukaja na Mahitaji ya maeneo kwa ajili ya mifugo kama ambavyo inaonekana hapa. Lakini pia najaribu kuonyesha hali halisi ya maeneo ya malisho hapa nchini jinsi ilivyo. Mpaka sasa kwa takwimu tulizonazo tuna jumla ya hekta milioni 364 ambazo zimetengwa kwa ajili ya malisho, na katika vijiji 861 ambavyo vimefanya mipango ya matumizi bora ya ardhi na vimetenga maeneo kwa ajili ya ufugaji. Vijiji vilivyofanya mipango ya matumizi bora ya ardhi ni zaidi ya hivyo, lakini vijiji vingine havijatenga maeneo kwa ajili ya ufugaji. Sasa ukiangalia hiyo idadi ya vijiji 861 ukilinganisha na idadi ya vijiji vilivyopo nchini takriban 12,000, bado ni vijiji vichache sana ambavyo vimetenga maeneo kwa ajili ya ufugaji. Na ndio maana bado tuna maeneo kidogo sana kwa ajili ya ufugaji, hekta milioni 3.6, na lengo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 25 tuwe tumefikisha walau hekta milioni 6.
Kwa upande wake, msajili wa Baraza la Veterinari nchini, Daktari Bedan Masuruli, yeye anaelezea kwa kina juu ya changamoto mbalimbali za kitaalam zinazoikabili sekta ya mifugo nchini na nini cha kufanya ili kukabiliana na changamoto hizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado sisi wataalamu tunasaidia kuhujumu mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Maswa Game Reserve, bwana mifugo anatoka, sheria ya magonjwa ya mifugo inamkataza kutoa death certificate kifungu cha 15, lakini bwana mifugo anapewa pesa kidogo, anaingia kwenye game reserve, anatoa death certificate ya vifo 58 ya mifugo. Ni kwenda kinyume kabisa. Bwana mifugo huyo huyo anakwenda Meatu, poli la makao WMA, anatoa death certificate za vifo vya ng'ombe 900. Yaani aingia akilini, mahakama imeamua leo kwamba hao ng'ombe warudishwe wa mfugaji, lakini kesho bwana mifugo anaenda kutoa death certificate. Mwenyekiti, hiki kitu nafikiri inabidi tujitathmini. Lakini ustawi wa wanyama pale Shinyanga pale, ile machinjio ya punda, Mheshimiwa Mwenyekiti, aingie akilini, bwana mifugo, daktari wa mifugo anashuhudia punda anapigwa nyundo ili aziraishwe. Ni kitu ambacho kwa kweli hata mtu akituona sisi wataalamu wa mifugo tunafanya vitu kama hivyo, kwa kweli atatushangaa, kwa sababu mwenyekiti, ustaarabu na nchi zilizoendelea wanaangalia hivi wanyama wako unawatreat vipi, mfugo wako unamfanyaje, ndio ustaarabu. Sasa wewe kama unakubali bwana mfugo nyundo anapigwa punda, inabidi tujitathmini. Hayo yametokea pia pole la Moyowosi. Kule Moyowosi death certificate 285 zimeandikwa, mahakama imetoa hukumu mifugo irejeshwe, lakini bwana mifugo amepewa pesa kidogo, ameenda kuandika death certificate. Chanjo ya mifugo Chamwino hapa jirani, kwa sababu ya pesa kidogo, bwana mifugo hana sifa, lakini anaenda kuchanja wale kondoo, vifo vinatokea. Na cha ajabu, mwenyekiti na ndugu wataalamu, kondoo haugui CCPP, bwana mifugo anaenda kuchanja kondoo kwa kusudi gani? Kama sio ukiuka maadili nini? Unataka nini? Mwenyekiti, niseme Botswana imepiga hatua kweli na inasifiwa kwa veterinary services katika Afrika, lakini huduma za Botswana, mwenyekiti, zimeanzishwa na Watanzania. Miaka ya 80 ile Botswana wamekuja Tanzania hapa wakamchukua aliyekuwa mkurugenzi msaidizi katika huduma za mifugo, wakampeleka Botswana kwenda kuanzisha veterinary service. Wamechukua wataalamu wetu wa maabara pale TVRA kwa Dr. Stera pale, kuna Dr. Era, kuna wengine wameenda kuanzisha huduma ile. Na mwenyekiti, wakati wanawachukua wale wataalamu, walienda kutengeneza utoaji huduma pale, na walihakikisha kwamba Tropical Livestock Unit 86,000 anatoa daktari mmoja huduma ile ya afya mifugo na ugani. Kama ulivyosema, Botswana wana ng'ombe milioni 2 tu. Kwa hiyo walihitaji madaktari 20 tu kuboresha ile huduma, na 5, 6, 7 walitoka Tanzania. Ndio wameifanya Botswana ina export leo. Na ratio yao, mwenyekiti, kama nilivyosema, ni daktari mmoja kwa ng'ombe 86,000, lakini ni msaidizi wa daktari mmoja kwa tropical livestock 10,000 peke yake. Botswana leo inasifiwa kwa kuexport. Nini kifanyike? Tufanye ufuatiliaji. Ni waasa hawa ndugu zangu kama watakubali. Tutumie machinjio zilizopo Ziwe sehemu za surveillance. Kwa sababu machinjio, mwenyekiti, ndio inakuonyesha magonjwa yaliyopo katika eneo lako, na ukishajua magonjwa weka chanjo pale. Tusisubiri kutibu magonjwa, twende kwenye kuzuia. Kwa hiyo nasema tuitumie TVLA. Kuna Esta imeanza kuzalisha chanjo na inaomba kuuza katika soko la Tanzania. Kuna Novab pale Morogoro, kiwanda cha chanjo. Tuzitumie hizi tu, tuondokane na hili tatizo.
Na hawa ni wadau wa sekta za mifugo na uvuvi walioshiriki kikao hicho, wakielezea mabadiliko waliyoyaona na yale wanayoyatarajia katika maeneo yao mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho. Tuanze na mkurugenzi wa ukuzaji viumbe maji nchini, Daktari Nazaeli Madala, ambaye naye anakiri kikao hicho kimeonyesha dira kwa upande wa maendeleo ya sekta ya uvuvi hapa nchini.
Ilikuwa ni fursa nzuri sana ya kuweza kukaa kwa pamoja na kutafakari namna ambapo tunaweza tukafanya hizi sekta mbili za mifugo na uvuvi ziweze kuwa na manufaa kwa wananchi, na hasa ukizingatia kwamba kwa kipindi kirefu sasa tumekuwa tukilalamika kwamba pamoja na kuwa na wingi wa mifugo, pamoja na kuwa na wingi wa rasilimali za uvuvi na za ukuzaji viumbe maji, lakini hazionekani kama zimeweza kubadilisha maisha ya Tanzania. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili tumeweza kuwa karibu zaidi na kuwa na maono ya namna moja, kuwa ni namna gani sasa tunaweza kwenda kutatua hizi changamoto, na tumetoka na maazimio ya kufanya kazi kwa pamoja, na wote tumetoka hapa tukiwa tumedhamiria kwamba tutakapokutana tena kutakuwa na mabadiliko katika namna ambavyo tunafanya kazi na kutatua hizi changamoto. Kwa naamini sasa huku nikija katika sekta ya uvuvi, tunaanza sasa kwenda kuanza kufungua zile fursa ambazo zipo katika uchumi wa bluu, ya kwamba wananchi waweze kunufaika na rasilimali maji ambazo ziko katika maeneo mengi ya nchi hii katika uvuvi na katika ufugaji wa samaki na viumbe maji wengine. Wataalam ni kwamba katika hizi siku tulizokaa hapa mbili sasa tunategemea kuwe na mabadiliko katika utendaji wa kazi, hasa baada ya kupata maelekezo ya namna ya kutatua changamoto, lakini vile vile kufahamiana na watendaji wenzao ambao wako wizarani. Kwa hiyo kama kunakuwa na changamoto yoyote sasa hivi wanawafahamu wakurugenzi husika, hamna haja ya kuwa na milolongo mirefu ya mawasiliano. Sasa hivi ni kuwasiliana moja kwa moja na kuweza kutatua matatizo papo kwa papo. Tukumbuke kwamba sekta za mifugo na uvuvi ni za sekta binafsi. Sekta binafsi akipata changamoto anataka apate ufumbuzi mara moja aweze kuendelea kufanya biashara yake. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa mawasiliano yatakuwa ni karibu zaidi na changamoto zitakuwa zikitatuliwa kwa ukaribu zaidi.
Kwanza nishukuru Wizara ya Mifugo kwa kazi kubwa iliyoifanya kwa hiki kikao kazi cha wataalamu wa mifugo na wadau, chama cha wafugaji, kwa namna ya kuleta mpango kazi wenye mfumo shirikishi. Lakini sambamba na hilo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mifugo kwa kazi kubwa. Tumeona Makamu wa Rais amekabidhi pikipiki 300 nchi nzima, ambayo najua itaenda kujenga uwezo au kuwaongezea uwezo maafisa ugani wetu pale ambako walikuwa wanapungukiwa vitendea kazi, watakwenda sasa kuongeza kasi ya ufanisi kwa ajili ya kuleta tija kwenye sekta ya mifugo. Lakini sambamba na yote hayo, na nimeshukuru namna ya ushirikishwaji, na sasa chama cha wafugaji tunashirikiana vizuri na serikali, hususan Wizara ya Mifugo na Uvuvi, TAMISEMI na maeneo mengine. Na mkutano huu wa kikao hiki, kikao kazi, umeleta tija. Tumejadili mambo mbalimbali, namna ya huduma za mifugo, changamoto zinazokabiliana kabili mifugo, maeneo ya malisho, changamoto za maji, uhaba wa madawa ya chanjo na maeneo mengine. Hayo yote tumeyachakata kwa ujumla wake, lakini pia tumeangalia pia kwa upana wake hii mabadiliko ya tabia nchi na janga ambalo limeonekana mwaka huu lilivyoathiri mifugo. Tumepeana uelewa na kujengeana uelewa pamoja na kuona tunachukua hatua gani. Shukuru sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa namna ya hatua wanazochukua, lakini katibu mkuu wetu na kwa namna ya mipango mikakati. Lakini sambamba na haya yote sasa yaliyozungumzwa na wataalamu na tulioshauriana na kujadiliana, mwisho wa siku yote yamegusa mambo makubwa ya msingi sana. Moja, hatuwezi kufanya jambo lolote kama hatuna malisho.
Hatuwezi kufanya jambo lolote kuboresha sekta ya mifugo kama hatuna maji. Lakini tukipata malisho na maji tunaboresha mifugo, tunaipeleka wapi? Jawabu lake ni kwamba lazima tuwe na soko la uhakika, soko la nyama, soko la maziwa na soko la mazao mengine yanayotokana na mifugo kama ngozi na vitu vingine. Lakini kwa ujumla wake tumekuja kugundua kwamba ili tufikie malengo sasa ni lazima kwanza tuache habari za kusikia na kukisia kwamba inawezekana safari hii mpaka mwaka huu tuna mifugo kiasi hiki. Ni lazima tuwe na mpango mkakati wa kanzidata, kuwa na uhakika wa idadi ya mifugo, jambo ambalo litaipa sasa nafasi serikali ya kukaa, kupanga na kuona sasa inakwenda kuweka mipango gani ya kuboresha na kuihudumia mifugo, kwa sababu itakuwa na uhalisia na takwimu halisi.
Nimeona kikao kimekuwa na matunda, kimekuwa na matokeo chanya, kwa maana ya kwamba ipo mikakati mbalimbali ambayo imewekwa yenye lengo la kuongeza tija katika sekta ya mifugo. Na mimi kama Wizara ya Maliasili na Utalii na wizara yetu kama mdau wa hii sekta ya mifugo, tumefarijika sana kuona Wizara ya Mifugo imekuja na mikakati hususan katika upatikanaji, usimamizi na uendelezaji wa maeneo ya malisho. Kwa hiyo kupitia kikao hiki wadau wametoa maoni mbalimbali, wameweka mikakati mbalimbali ambayo itakwenda kuboresha sekta hii, ikiwa ni pamoja na kupata maeneo ya malisho pamoja na maji ili kuboresha sekta hii ya mifugo na iweze kuwa na tija na kuongeza kipato cha taifa, lakini pia kwa mwananchi moja moja.
Na kufika hapo, kipindi hiki maalum cha mifugo na uvuvi hakina la ziada. Natumai umepata fursa nzuri ya kufahamu yale yaliyojiri katika siku mbili za kikao kazi cha washauri wa mifugo na wakuu wa idara za mifugo na uvuvi kutoka mamlaka za serikali za mitaa kilichofanyika kwenye ukumbi wa Kambarage uliopo kwenye jengo la Hazina jijini Dodoma. Kwa niaba ya wote uliowasikia, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mimi ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.